Tena nikawa na summary hapa nikasema, if you want to be a leader who attracts qualities or who attract quality people, the key is to become a person of quality yourself. Na mkiangalia hapa vizuri, engineer yeye mwenyewe ni mfano. Anazungumza anachoweza kukitenda na anatenda anachoweza kukizungumza. Na kwa mantiki hiyo, jambo ambalo amelizungumza hapa lilosema, naweza nikaeleza mambo mengi, nikaenda mbele nikarudi nyuma. Wakati fulani hata niliposhindwa sikumpa mtu uelewa mpana kwamba mimi nimefeli, kwa sababu kuna watu wengine wangeweza pengine wakatetemeka zaidi. Napo nikasamare kidogo kwenye hilo, nikasema kumbe success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. Na ndio ambacho ndugu yangu umekifanya. Unakwenda mbele, unapita kwenye failure, unakwenda tena kwenye failure, lakini wanasema without losing, haulose ile enthusiasm, jambo ambalo ni zuri na pengine tumuongezee tena makofi mengi sana. Na ndio maana alipoendelea tena kusema, nikasema kumbe wakati fulani ulikuwa happy sio kwa sababu everything ilikuwa safi, hapana. Ni kwa sababu wakati fulani uliona watu wengi ukionyesha una huzuni wanaweza pengine kupoteza matumaini yao. Na hapa napo nikasamare kamsemo kadogo sana kanakosema, a person who is happy is not because everything is right in his life. He is happy because his attitude towards everything in his life is right. Na kwa mantiki hiyo tunaweza tukaona kabisa kwamba ndio maana alikuwa na hold mambo yake kadhaa ili angalau mambo mengine yaweze kufanyika. Na kwa mantiki hiyo naweza nikahitimisha tu kwa kusema kwamba kumbe leadership is not about popularity. It's not about popularity of contest. Lakini it is about leaving your ego at the door. Na ndicho alichofanya ndugu yangu engineer. Ameacha ego at the door. Ili ninyi pia naweza kusema ni kwamba ni kama vile mwalimu kumfundisha mwanafunzi. Mwalimu kazi yake is just to open a door, lakini uwezo wa mwanafunzi kuingia darasani anauamua mwenyewe. Kwa hiyo ninyi mmeamua kuwa sehemu ya success kubwa sana katika kampuni hii kubwa. Na kwa mantiki hiyo sisi tunakushukuru sana. Kama alivyosema Afande ZPC, sisi kazi yetu ni kujitahidi kuwa sehemu ya promotion. Na ninakumbuka wakati umepigwa vita sana kwenye hii vision ya kwenda kutengeneza hizi poles za aggregates hizi. Kumbuka, na bahati nzuri nilipata nafasi kubwa ya kuzungumza na watu wakati huo. Umepigwa vita mpaka baadaye mwenye mamlaka kaelewa na mkakutana naye na ukafanya presentation na akamuita mpaka waziri mwenye dhamana, akasema nataka sasa hizi poles ambazo zinatumia aggregates hizi sasa zianze kutengenezwa. Sasa hili ni jambo moja kubwa sana. Nihitimishe tena kwa kusema wale mnaosoma vitabu vya Mungu, someni sana historia ya Musa wakati amepewa jukumu na Mwenyezi Mungu kuvusha wana wa Israeli kwenda katika nchi ya ahadi. Alibeba vision, alibeba maono. Na Mungu kwa mtu anayebeba maono, hata mtu mwingine akimsogelea kutaka kukwamisha maono, Mungu mwenyewe huwa anaweza kutoa zawadi hata ya kifo kwa anayetaka kukwamisha maono ya watu waliobeba maono mapana. Leo hii hapa kila mmoja afikirie kwa dakika moja, kama singalikuwa maono haya, ni familia ngapi leo zinakula, zinasoma, zinahudumiwa kwa sababu ya maono ya mtu mmoja? Na kwa mantikio tunapohitimisha jioni ya leo, Kila mmoja aweke maombi yake mengi sana kwa chairman na kwa management yote kwa ujumla. Tuendelee kuiona kampuni hizi na zingine zote ambazo zimeundwa kwa namna ambayo ya kimakuzi zaidi. Tukimwombea mema, tumejiombea mema. Pale nyumbani huwa nawaambia na mke wangu huwa nawaambia, mimi nikifa leo, kesho kutwa utaambiwa unatakiwa kuhama, mkuu wa mkoa mwingine amepatikana. Lakini yeye akifa leo, mimi siambiwi niondoke. That is the difference. Kwa hiyo yeye kwa kuwa ataambiwa aondoke, lazima awe na heshima kubwa kwangu mimi ambaye nikifa ataambiwa toka.